Jamii yangu ya Waluhya, mimi nimekuwa nikisema Waluhya wameumizwa sana. Wengine hawataki niongee hii maneno, wanasema ni ukabila, maana hao wamejipanga, wako na viongozi wao. Ukienda kule Nyanza, Raila akiongea amepanga watu yao kwa sawa sawa. Saa hizi wako ndani ya serikali na zile kura ambazo tuliwapigia. Hawezi kusema kwamba ndani ya kura ambayo Raila anatumia kutafuta mali kwa serikali iko ndani ya Waluhya, wasemi wameingia peke yao kwa serikali. Ukienda kule Ukambani, Kalonzo wako tayari kule. Ukienda kule Rift Valley, Ruto yuko. Ukienda kule Mlimani, kule Mount Kenya, kuna Rigathi Gachagua. Saa hizi naona Wakisii wamejipanga na Matiang'i. Lakini jamii kubwa katika taifa la Kenya kwa idadi ya watu, population kubwa, mipango yetu kama Waluhya iko wapi? Sasa mimi nikisema watu wetu pia wakuja pamoja, tujipange, sio kunyanyasa mtu, tujipange, twende kwa meza, tupatane na jamii zingine, tupange. Badala ya kwenda kuomba keki, tukuwe na nafasi ya kwenda kukata hiyo keki sisi wenyewe tujikatie. Ama namna gani? Maana kwa sasa tumekuwa tunaomba, khuwekho sino, khuwekho kamechi, khuwekho barabara, babana befwe banyolekho kazi, hii vitu mnanyimwa tu, maana hatuna kisu. Wale viongozi ambao tuliweka pande hiyo wameenda kunyamaza huko, au wakikula ati wakishiba, ati Mluhya ameshiba. Wametuletea aibu ile ambayo hujaona kabisa. Sisi tumekuwa watu ambao watu wanafanya jokes na sisi tu. Ati Mluhya akishiba, ati hana maneno. Oh, hatukitaka maid, tutafuta Mluhya. Tumesema hii mambo hii ya aibu, hii ya fedheha fedheha hii tumesema 2027 tuiondoe, tuungane na wengine, tuende kwenye ile meza, alafu tujue vile mgao wa rasilimali ya taifa la Kenya utafanyika. Sio lazima mtu aende apigie rais magoti. Hata mimi naomba siku moja nikuwa president wa Kenya. Maana nyinyi wamama pia mmezaa vijana, ama namna gani? Lakini khuolanga abundu indebe mbofu, buri bandu bwichula mosa bakhuwenya khwima tawe. Sasa mnasema Mluhya hajawahi kuwa president. Ni nani amesimama akakatazwa kuwa president? Hawa kina Wetangula wanatisha tu na hawasimami. Kina Mudavadi hao wanatisha tu na hawasimami. Alafu mnasema hatujawahi kuwa president. Sasa kutisha na kusimama utachaguliwa namna gani? Yeah, sasa sisi tunataka tukishapata hiyo nafasi, tupate kupanga Kenya vizuri. Sio lazima uende upigie president magoti. Ukisoma katiba ya Kenya, hakuna mahali imesema kwamba lazima umwabudu president ndio upate maendeleo. Katiba ya Kenya inaangalia Wakenya wote kama watu equal. Sisi hatutaki watu wabadilishe katiba kwa mikutano ya siasa. Tunafuata sheria. Sheria ni kama Biblia. Mimi nasoma Biblia, hakuna mahali imesema kwamba Natembeya lazima uende upigie president magoti ndio upate maendeleo. Hakuna. Lakini wamefinya watu, wanataka ifanyike namna hiyo, usipokwenda kupiga magoti wanatufinya. Sisi tunataka tubadilishe. Tunataka tuishi kama taifa ambalo ni huru, wananchi wako na uwezo na uhuru wa kusema vile wanataka kusema. Hakuna kitu kizuri dunia hii kama liberty, kama freedom. Kuna mataifa ambayo yameendelea lakini hakuna freedom, watu hawana furaha. So Kenya hii, ile kitu ambayo tunatakana kuguard hata na damu yetu ni freedom. Tukikuwa na freedom, serikali itafanya kazi yake. Tunataka bunge lifanye kazi yake, judiciary ifanye kazi yake, executive ifanye kazi yake bila kuingiliwa. Wale ambao wanaona kwamba haiwezekani hiyo mikono mitatu ya serikali kufanya kazi vile katiba inasema, wacha waondoke. Ili wale ambao wanajua kuna uwezekano na inawezekana, judiciary ikuwe independent, parliament ifanye kazi yake ya oversight, na executive ifanye kazi ya kutekeleza policies na programs ambazo serikali inataka kutekeleza kwa wananchi wa Kenya, iingie kwenye mamlaka na ifanye hiyo kazi. Watu wote Kenya hii saa hizi wanaangalia jamii ya Mulembe na kura milioni 5. Hizi kura milioni 5 2027, muko na mpango yake namna gani? Maana mkiweka kura zenu vizuri, nyinyi wote mweke kwa kikapu kimoja, taifa la Kenya litabadilika milele. Mala bandu befwe, sisi huwa tunacheza na mambo ya utawala, maoke ubwami zila khamala obundu lukwe ubwami tawe. Wale ambao wanajua utamu ya uongozi wacheze na kura. Tena wanapiga kura zote. Kuna wale ambao wanasema Natembeya huyu, najua kuna jamii ambazo zinajulikana, wengine wako na madharau. Wale wengine kina Wetangula tumalizana na yeye, Mudavadi tumalizana na yeye. Kuna wengine pia hii Trans Nzoia karibu tuanzane nao. Wale ambao wanataka kutuharibia sisi. Bemile bweni, wanataka kuleta mgawanyiko kidogo kidogo hapa, ili watu wengine waseme kwamba ati Waluhya pato wamegawanyika. Hiyo mambo hatutakubali. 2027 ni wakati wa kuokoa jamii ya Mluhya, na hatukubali mtu ambaye haongei lugha ya unity asimame mbele yetu. Kauli ala bandu befwe. Na mimi niko mbele, mimi nimejitolea. Mimi nimejitolea.
Kuna watu wengine hata akisikia tu askari wamepita kwake na hajafanya makosa na keluka msa. Hawa watu wanataka kutuongoza sisi, wamejaa uoga, lakini mimi niko mbele. Nimesema kwa jamii yangu niko tayari wanifanyie vile wanataka, lakini lazima watu wetu waondoe kwa hii aibu ya umaskini hii, maana hakuna kitu kibaya, hakuna kitu kibaya kama aibu ya umaskini. Tukiondoa umaskini tutakuwa tuko sawa sawa, mambo mengine pia itakuja tu. Sasa watu yangu, nguvu yangu ni nyinyi, nguvu yangu ni nyinyi. Vile Yesu alikuwa na 12 disciples, mimi jamii yangu ndio nguvu yangu. Endole nyumbani hebuka gani muveyo. Namuza mulabayo ta. Mwimbe mza ngangari ngangari ngangari, alafu mambo itakuwa sawa sawa.